Si two term. Kwanza wewe tukiangalia wewe ndio utakuwa rais wa kwanza wa kutoka hapa Taita. Asante sana.
Wacha sasa nimwalike Mheshimiwa Haika Mizighi. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Wacha nione mama, endelea, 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 endelea. Asante sana Mheshimiwa Haika.
Asante sana. Ni fire si fire?
Fire.
Ni fire si fire?
Fire.
Fireman mwenyewe mmemwona?
Hey.
Asante sana. Naibu wa Rais, tunafurahi sana kwa uwepo wako hapa. And we don't take it for granted ya kwamba kila mara unatutembelea. Hivi majuzi ulikuwa na sisi pale Taveta. Wewe tangu umeshachaguliwa, leo ni mara yako ya tatu hapa Mwatate. Ulitembea kwa Thanksgiving hapa Mwatate, ulikuja kwa empowerment hapa Mwatate, leo tena umefika kwa ajili ya kukagua miradi za maendeleo. Wewe ni fire, na tunasema wewe na William Ruto two term. Hiyo haina mjadala. Na kama kuna mazungumzo yoyote yatawekwa mezani, wacha yazungumzwe, lakini ya naibu ya rais na William Ruto hiyo tumemaliza. Hiyo is a sealed deal. Fireman yeye na William Ruto hiyo tumemaliza. Nataka kusema hivi, hapa Taita Taveta tumepata na tumeweza kusikia joto la serikali, uwepo wa serikali. Sisi Taita Taveta tunaufeel. Hapo zamani tulikuwa tunachagua serikali, miradi zinafanywa kwengine, Taita Taveta tunazionea viusasa. Hivi sasa hivi Taita Taveta tunaweza kuona barabara za lami. Hivi sasa hivi Taita Taveta tuko mpangoni na tunaweza hata kuona masoko ya kisasa. Hivi sasa hivi Taveta, mpango wa Taita Taveta, mipango ya stima inaendelea. Hivi sasa hivi Taita Taveta hata tumeweza kuona mambo yote ambayo yanafanyika kule kwingine na hapa yanafanyika. Tunashukuru sana kwa kuja kukagua miradi, kwa sababu ukifika hapa kukagua miradi unajua hali halisi ya vile mambo yanaendelea. Na nimejionea ya kwamba mara nyingi ukitembea tunaona kazi ikisonga vizuri, tunaona makontrakta wakiwajibika vizuri, kwa sababu hao makontrakta walikuwa wamekwama wakatoka barabarani, lakini serikali yako wewe na William Ruto mkawalipa mkawarudisha kazini. Sasa ni lazima wawajibike. Tunawashukuru hata kwa zile barabara mpya ambazo mmeweza kutuongezea. Kule Voi mmeweza kutupatia barabara ile ya kutoka Voi mpaka Sagala, tunasema asante. Kuna ile barabara pia mmeweza kutupatia ya kutoka pale Maungu kwenda Kasigau, tunasema asante sana. Na hapa Mwatate, Your Excellency, hii barabara hii ya kutoka Dembwa kwenda Kungu hadi Busi ni barabara muhimu sana. Katika hapa Mwatate hatujapata barabara ya lami kama kule kwingine vile tumepanga. So if we can consider that road wakati tunapanga Mwatate, sisi pia watu wa Mwatate tutashukuru sana. Naibu wa Rais, nataka niseme hivi. Tumetembea na wewe tukipeana title deeds kule Taveta. Huku Taita hatujatembea kwa mambo ya title deeds. Na kuomba sana hawa watu wa Mwatate, ukiona hivi wengi wao wamekaa lakini hawana title deeds. Ni vizuri tutembee hapa pia waweze kupata title deeds za mashamba yao. Na kuna mashamba mengine hapa Mwatate yako na changamoto. Nakumbuka tukiwa na mkutano kule Nairobi tulikugusia kuhusu mambo ya shamba la Isanga Irishi. We have around 3,000 households. Watu wanakaa pale hawajui maisha yao yako namna gani, shamba ile iko na changamoto. Naibu wa Rais, naomba tuitilie maanani ili wale watu wapate amani.
Kabisa.
Kama vile tumeweza kukamua, wewe na rais tumeenda kukwamua pale St. Agnes.
Yes.
Rais mwenyewe ameahidi pale wale watu wa St. Agnes atawasort.
Yes.
Even this one we can sort them, Your Excellency.
We will, we will, we will.
They've been there since time immemorial.
We will.
Vile vile, asante sana. Vile vile nataka kuzungumzia mambo ya maji na nataka sana kuzingatia hii damu yetu.
As we talk about Mzima 2, Your Excellency, this dam is very important to these people. Kama it can be done desilting na ifanyiwe kazi, hawa watu waweze kupata maji kwanza as we work on the Mzima 2.
Okay.
Nikimalizia, Mheshimiwa Bwire ametaja na mimi nataka nitilie mkwazo hii mambo ya hii park. Kama vile tuliweza kusort out the issue of Amboseli, we can also sort out, because even the president pronounced himself, na ulikuwa hapa, Your Excellency, na tunajua wewe ni mtu yake ya mkono. And Your Excellency, hatujuti. Nataka tusema na nyote msikie, sisi kama wajumbe hatujuti kumchagua yeye, kumweka yeye, kumsaidia naibu wa rais, kumsaidia rais wetu. Yale maamuzi tuliyafanya, wengine wetu walichukia, lakini sasa yanazaa matunda. Yule ambaye alituambia sisi Taita Taveta ni watu wachache, hatuna shares, alafu anarudi kutuona sisi ni makazins. Makazi ni wakina nani? Sisi alitujua hatuna shares na sisi hatuna share na yeye. Aende kwa wale alikuwa anawatambua. Kwa hivyo asante sana, na vile vile nikimaliza nataka kushukuru sana kwa mambo ya yale mambo ya CHPs. CHPs ni mambo ambayo tulizungumzia wakati wa kampeni yetu, na CHPs wakaanza kupewa ile pesa, ile stipend ambayo rais alisema. They only have a problem with the county government and the governor is here. Yeye mwenyewe anafaa kukwamua hiyo maneno. But the government, the national government inalipa CHPs up to date, na hiyo nataka nikushukuru sana.
Okay, thank you.
Vile vile nikimaliza, Your Excellency, nikimaliza niseme hivi. Kwa sababu we sorted out the problem ya Inua Jamii. Wazee wetu wanapokea pesa. We only need to update the list because there are those that have already turned 70 na hawako kwa hiyo list. And then we already sorted up the issue ya CHPs. Now we need to begin a conversation about village elders. Wazee wa mtaa. Kwa sababu wazee wa mtaa hakuna kitu wanapata. Kwa hivyo hata hawa wazee wa mtaa ni wakati waweze kukumbukwa. Kwa hivyo asante sana, na kina mama hoye! Kina mama hoye! Msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi kuhusu ile empowerment yenyu ambayo naibu wa rais aliwaambia.
Hey,
Naibu wa rais bado anasema mwisho wa mwezi huu atarudi yeye mwenyewe ili kuja kufanya.
Mungu akinijalia nitakuja.
Asante, Your Excellency.
Thank you very much. Haika Mizigi ni fire si fire. Ni noma si noma. Haika endelea siendelee. Wacha nione salamu ya Haika Mizigi jameni. Well done. Thank you very much Mheshimiwa Haika. Empowerment takuja na nimezingatia mambo yote umesema. Ile shamba ambayo iko na shida tutatatua, barabara mpya tutafanya,